Kidogo kuna kitu hapa nakifanya. Sasa hivi namaliza.
Sawa.
Naam.
Lakini sasa hizi nywele mbona zimekuwa hivi jamani?
Ah, fikiri mambo yamekuwa mengi, fikiri nitazipunguza kama sio leo, kesho nikipata nafasi.
Nataka zinyoe tu.
Ya, nitazipunguza, haina shida.
Sawa, maana hata ukienda kwenye huduma huko atasema jamani, mke wake hajamuona kule.
Ah, lakini kweli.
Eh.
Ah, vipi mazingira umeonaje hapa mke wangu, tunanunua nyumba mpya. Sijui mazingira umeonaje?
Ah, mazingira mume wangu ni mazuri sana. Nimeipenda nyumba mpya, ni nzuri, kila kitu kiko vizuri.
Mm.
Lakini sasa mume wangu, nyumba inapendeza ukiwa na watoto wanacheza cheza, wanafurahi.
Mm. Mm.
Nyumba imepoa. Yaani natamani.
Mm. Sikiliza mke wangu, hili swala la watoto Mungu ndiye anatoa, na wewe mwenyewe ni shahidi kwamba kila siku huwa hatuachi kumkumbusha Mungu juu ya swala la watoto. Kwa hiyo mimi naamini Mungu atatupatia watoto, ndicho kitu ambacho nakuhakikishia mke wangu. Yaani hii nyumba unayoiona, yaani watoto wetu watakuona wanapita wanacheza cheza. Kwa hiyo tu ni swala la muda, mimi naamini hivyo. Kwa hiyo nikutie moyo, huyu Mungu wetu atatusaidia. Mimi naamini tutapata watoto tena wengi kabisa.
Amina mume wangu.
Kwa hiyo usivunjike moyo, uwe na amani kabisa. Mimi naamini siku moja na wewe mambo yatakuwa mazuri, yani utakuwa unavaa zile nguo kubwa kubwa.
Amina, tuendelee kumtumainia Mungu ni mwaminifu sana.
Amina.
Nikwambie kitu mume wangu, namshukuru sana Mungu kwa ajili yako.
Naam. Mm.
Yaani Mungu amenipa wewe kama zawadi.
Mm.
Hii unanivumilia na changamoto zangu. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako.
Mm. Naam.
Najivunia wewe.
Mm. Lakini tu sio tu mimi, yani sio tu wewe, hata mimi pia najivunia kuwa na wewe, japokuwa najua kuna hii changamoto, lakini naamini tuko pamoja. Kwa hiyo tu kama nilivyosema, Mungu tu atusaidie.
Amina, Mungu ni mwema.
Vitoto vyetu vitakuwa vinapita pita au vinacheza. Kwa hiyo sijali mke wangu, ni swala tu la muda, Mungu atatusaidia.
Kweli. Amina, mimi namshukuru sana Mungu.
Mm. Ya, lakini pia kuna kitu ambacho natamani kuzungumza.
Nini tena jamani?
Unajua mimi namshukuru Mungu, Mungu pia amenipa mwanamke mzuri, amenipa mwanamke mrembo. Of course unavutia mke wangu na eleni zako hizo, nywele zako, basi mimi nafurahi. Yaani hata nikiwa na njaa nitajisikia nimeshiba. Yaani huku ndani ukiwa unatembea basi unazunguka zunguka. Yaani hata kama una mtoto, yaani ukitembea kama twiga. Kweli kweli kweli.
Kweli.
Mm.
Asante sana, mimi nashukuru jamani.
Yaani ukweli ndio, yaani nimeamua tu nikwambie ukweli. Yaani hata muda mwingine unakuta nikikaa hivi njaa.
Wewe tena. Vipi sasa hizi?
Wifi unamsalimia nani?
Nakusalimia wewe wifi yangu.
Nimekwambia nina shida na salamu yako.
Jamani wifi.
Ah ah, sitaki cha jamani wifi. Afu siku hizi una mdomo wewe. Na kuangalia tu. Yaani sijui wewe upoje. Yaani na utaso ulionao lakini bado unaendelea kuwa na mdomo mtoto wewe, sijui kakaangu namjaza maneno gani mwanamke wewe. Yaani nakwambia hivi, hii nyumba utaiama. Kaka yangu mimi hawezi kukaa muda wote huo hana mtoto, kakaangu hana amani. Familia inalalamika. Si kakaangu mwanamke hao kutoa wapi wewe? Hebu jiangalie kwanza. Una taadhi mwanamke mwenye inakuzaa uzai. Tena usinizoezoee. Mwangalie kwanza.
Oh, ase, pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Asante sana, nashukuru sana. Ya, kama nilivyokuambia kwamba nina changamoto sana ndugu yangu. Yaani hivi ninavyokuambia nyumbani kumewaka moto, ndoa yangu na miaka 4 sina mtoto. Huko nyumbani mdogo wangu amenigeukia. Ndugu wa mke wangu nao ni changamoto sana. Yaani sio tu ndugu zangu, hata ndugu wa mke wangu nao wamekuwa changamoto, wamekuwa mwiba.
Kwa hiyo nimeona bora nije kwako walau uje unishauri mawili matatu yanisaidie.
Okay, sawa ndugu yangu, pole sana, lakini pia nafikiri usivunjike moyo. Na pia umeniambia swala la ndugu kwamba wamekuandama sana. Na unasema una miaka 4 haujapata mtoto. Haujafanikiwa kupata mtoto. Mimi tu nikutie moyo, usiendelee kuumia sana. Kwa sababu gani? Ni kweli umeoa, lakini anayepanga ni Mungu. Kwa hiyo hata kama umekaa miaka 4 haujafanikiwa kupata mtoto, endelea kumuomba Mungu. Lakini pia ndugu wasikuchanganye sana. Ndugu hawana nafasi kubwa sana katika ndoa yako wewe. Mwenye nafasi ni wewe ambaye unataka ukae vizuri na mke wako, myapange. Inawezekana mmekaa miaka 4 mnazungumza nyinyi wawili. Kwa sababu gani? Ndugu anaweza kukupa pressure, mwisho wa siku ukashindwa hata kukaa na mke wako vizuri. Kwa hiyo cha kufanya wewe, yule ni mke wako wewe. Changamoto unayosema mnaipitia ni ya nyinyi wawili. Si unaelewa?
Yeah.
Endelea kumuomba Mungu. Lakini pia jaribu kuangalia kuna vitu gani vingine, inawezekana kuna kitu kinasababisha aidha mkeo asiweze kushika mimba. Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie, aidha nenda hata hospitalini mkapate ushauri kwa daktari, unaweza mkapata nini cha kufanya. Mwisho wa siku mambo yatakaa vizuri. Si unaelewa ndugu yangu?
Nakuelewa. Mbona umekaa kwa unyonge? Mke wangu, shida nini? Mbona umekaa hivyo? Mke wangu, nakuuliza mbona unijibu? Shida nini? Mbona umekaa kwa unyonge?
Dada yako mume wangu kanitukana akaniambia sina mtoto.
Amekutukana?
Ndiyo, ila mume wangu nahisi kuchoka. Mimi si wa kutukana hivi.
Yuko wapi?
Yuko ndani.
Hebu twende ndani. Nini twende. Kwa nini umemsema mke wangu?
Shikamoo.
Shikamoo ya nini? Kwa nini kila siku unafanya kitu kile kile? Nakueleza habari ya kumsema mke wangu. Kila siku unamsema mke wangu, unamsimanga, unamfanya hana amani huku ndani ya nyumba.
Mimi hata sijamsema.
Hujamsema? Kwa yeye ameniongopea.
Mimi sijamsema. Kwa sababu kaka mimi nimseme hivi yangu kwa sababu gani?
Kwa hiyo yeye ameniongopea mimi. Ameniongopea mimi.
Mimi sijamsema hivi yangu.
Hivi kwa nini kila siku unafanya kitu kile kile? Unamfanya mwenzako anakuwa hana amani. Kuna kipindi tuko kanisani uliwahi kumsema vibaya, unatoa shuhuda za uongo mbele za watu. Hivi kwa nini uko hivyo mdogo wangu? Kanisani ulitoa shuhuda za uongo mbele za watu, shuhuda za uongo kabisa, unamsema mke wangu. Hivi tabia utaacha lini? Okay, sawa. Mimi nitajua cha kufanya. Sitaki kubadilika. Nitajua cha kufanya.
Lakini kaka mimi unanionea. Yaani mwanamke unatufanya mimi na wewe ndugu wetu kwamba ufikie kitu yaani mimi sijui hata niongee nini.
Mimi ndo nimesema. Nitajua cha kufanya. Twende, twende. Rodrick.
Naam boss.
Njoo mara moja. Ah, naona ulikuwa unapunga punga upepo.
Ndio boss.
Sasa Nafikiri baadaye kidogo jua likipungua makali, hizi mbao hizi nafikiri usitoe hapa, tutengeneze banda.
ndio.
Si nikwambia kwamba kuna issue ya kutengeneza banda?
Sawa boss.
Mdogo wangu.
Haya, asante.
Karibu ukae.
Asante. Ni pazuri.
Mume wangu.
Naam.
Shemu, shikamoo.
Marhaba, habari za kwako?
Safi kwema.
Mgeni ndo huyo.
Kwema, salama.
Za nini hapa? Sehemu ya mia sehemu pazuri sana.
Ah, sawa.
Washapazoea kule.
Ah. Na vipi masomo yanaendaje chuoni?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana anazidi kunipigania kwa kweli.
Mm.
Japo changamoto za hapa na pale hazikosekani shemeji.
Mm.
Lakini Mungu hajawahi kuniacha hata siku moja.
Okay. Bwana, sisi tumefurahi sana kukuona. Tupo kama unavyotuona, niko hapa na mke wangu, kwa hiyo karibu sana kabisa.
Nashukuru na mimi pia nafurahi kuwaona mkiwa pamoja hivi.
Asante.
Asante sana.
Basi mume wangu nikampeleke huyo.
Ah, okay.
Nikamwonyeshe chumba chake.
Ah.
Nabadili nguo aoge, pumzike.
Ah. Ah, sawa, haina shida, mimi niko hapa. Karibu sana mgeni.
Neema, twende.
Haya.
Haya, twende.
Ah.
Haya shema, baadaye kidogo.
Ah, sawa.
Karibu.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want. Baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah. Call me when you want. Baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah.
Mke wangu, baby, Neema, Neema.
Beshi.
Dadako nimemuita mara mbili, sijui yuko wapi.
Ameenda gengeni.
Okay, sawa.
Haya Shem, mimi niko jikoni.
Haya, sawa, haina shida.
Sorry Shem.
Sema tu, haina shida.
Ila wewe ni mzuri Shem. Unajua nini? Shem, wewe ni mzuri. Ni handsome.